So ameitwa kwenye interview, hakuwa anatoa ushirikiano. So amealikwa jana aje azungumze. Sasa interview kwa sisi ambao wanahabari, interview tunazungumzia ngoma zako ambazo zitafanya project yetu kupamba pale kwenye tamasha, lakini tunazima turudi kwenye misingi. Hiyo ni biashara, kwamba wewe na sisi, hiyo ni biashara, lakini lazima turudi kwenye misingi. Kile ni chombo cha habari. Yetu inaitwa Mjini FM 92.5, makao makuu Mlandege Zanzibar, lakini tunayo substations yetu ambayo ni Masaki Dar es Salaam, Haile Selassie Road. Sisi tuna project yetu ambayo msanii Paten ni mmoja kati ya wasanii ambao wataperform, wale ambao wa mwisho wale wenyewe wale, yani wale wasanii watatu clean. Kwa alikuwa amealikwa kuja kuzungumzia hiyo project, siwezi kuwataja sponsor hapa, ambao sisi ndio media owner wa hilo tamasha, hiyo event ambayo inatafuta ma DJ bora Tanzania na ipo finali tarehe 19 Julai Mwembe Yanga Temeke, kwetu nipozaliwa mimi. So ameitwa kwenye interview, hakuwa anatoa ushirikiano. So amealikwa jana aje azungumze. Sasa interview kwa sisi ambao wanahabari, interview tunazungumzia ngoma zako ambazo zitafanya project yetu kupamba pale kwenye tamasha, lakini tunazima turudi kwenye misingi. Hiyo ni biashara, kwamba wewe na sisi, hiyo ni biashara, lakini lazima turudi kwenye misingi. Kile ni chombo cha habari, kile ni chombo cha habari. Lazima tutoe taarifa, tuhabarishe na kuelimisha na kuburudisha. Kuna watoto wanasikiliza, ile ni Gen Z show, Gen Z talk, Gen Talk, Gen Z show, Gen Z talk, Gen Talk. Unawajua Gen Talk, Gen Z unawajua, ndio umri wao kina Paten. Kwa wewe ni inspirational saa hii. Ni kijana ambaye una umri mdogo, umetoka kwenye uswahilini, una dunia inakufahamu, umejitangaza kwa kipaji chako. And that's why tunakusupport, ndio maana tumekualika kukupa interview. Ile interview ina 3 hours bro. Nyi pale mmeona kipande cha dakika moja. Masaa mawili anafanya hii ndio. Mimi siwezi kusema hiyo. Siwezi kufanya. Hiyo haiwezi kuwa interview. Hivi hapa mimi ungekuja hapa Aucho, utapata viewers wewe. Lazima usikilize nondo. Mimi nahitaji content yako. Bwana mimi sababu issue ileta ugomvi ni shule. Bwana mimi niko siwafiche. Mimi mambo ya shule na mimi mbali mbali. Mimi nakomana sanaa yangu, afu sanaa yangu itanipa hela nitaenda shule. Bas. Clean. Sasa hana hao watu. Ndio maana wakamwambia sasa, sikia nikwambie tusizunguke sana. Haya mambo ya shule tuyaache. Tuzungumzie project yako. Ila tafuta management. Very simple. Afu ukumbuke hii radio inamilikiwa na meneja bora. Diamondplatnumz ndio anamweza hapa sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Meneja wake si ndio mmiliki wetu Sallam SK. Huyo Zuchu. Kina Harmonize hao. Kwa hiyo siwezi kusema amekosea, siwezi kusema nani amepatia, no way. Mimi naongelea habari inataka nini. Sisi ni chombo cha habari. Lazima tuzingatie na elimu. Hatuwezi kuruhusu mtu aseme mambo ya shule mimi Sasa anayesikiliza pale sisi chombo chetu kwa kinaleta watu ambao wanasema shule Hiyo yeye yes. Lakini jibu basi, hauzungumzi na mtangazaji, unazungumza na msikilizaji, unazungumza na mshabiki wako ambaye ni mwanafunzi. Anatakiwa aelewe kwamba mimi nacheza football au nacheza basketball au nacheza tennis au nacheza nini, lakini natakiwa nizingatie shule. Ila unaweza usisome na ukafanya kipaji, kipaji kikakupa hela, ukaja ukasoma. Muinspire huyo. That's it. So mimi siweki nani kakosea kapatia, mimi I don't care much. Nachoongelea tujifunze kuzungumza. And that's why wewe ambaye unaona hapo utanitukana, yani unajua kwa nini unatazama? Kwa sababu unaamini just in case anajua kuzungumza. Ningekuwa najibu wewe, utanielewa wewe? Sana mimi.
Shukrani, lakini inaonekana kama vile watu wanasema maswali yalikuwa yule ni mtoto mdogo, maswali yale yalikuwa kidogo kama heavy hivi ya kiutu uzima.
Mtoto mdogo hawezi kusema shule sina time nayo. Tanzania imefundishwa wapi hilo? Mtoto mdogo anaweza kusema shule bila nini wewe? Hamna. Ama mtoto mdogo anasema hivyo. Hem, tuheshimiane kwa jigo neno hilo. Naelewa sasa kufika mbali ni mwanangu. Mimi na umri mkubwa sana, miaka 45, ukimtoa umri wa yule nimemzidi zaidi ya miaka 29 huko. Umeelewa eh? So sitaki kufika huko.
Kaka, shukrani sana. Shukrani kwa kila kitu.